Sanaa ya uchoraji ni tasnia kongwe ambao maudhui yake husadifu taswira halisi ya maumbile ya binadamu, wanyama na vitu vilivyopo. Aghalabu wachoraji wengi wa zama hizi hutumia sanaa hii kama burudani, ili hali wachache miongoni mwa wachoraji huifanya kuwa ni sehemu ya ajira. Niache Nichore ni mradi uliolenga kuibua vipaji vya wachoraji kwa jamii ya Watanzania. Aliko Richard Mlungu ni mkurugenzi mtendaji wa Alirichi Sanaa Arts Limited iliyopo jijini Mbeya, ndiye mbunifu wa mradi huu.
Mchoraji ana thamani yake kubwa. Hata ujenge jumba zuri, ufanye nini ambalo limeshachora mchoraji, mwisho wa siku mchoraji ndiye atakuja atamalizia kama hapa panaitwa fulani. Kwa hiyo ujue kabisa mchoraji anahitaji kupewa thamani kubwa kabla ya vitu vyote, kwa sababu leo hii ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, umevaa nguo, shati, suruali, kiatu, lakini vilichorwa kwanza ndipo vikatengenezwa. Seremala alichora kwanza, akatengeneza kitanda, akatengeneza kiti, ukaona thamani ya mchoraji jinsi inavyoweza kuishi. Kwa hiyo mimi naomba pia hata serikali itambue hii tasnia kwamba ndo nguzo ya kila kitu kilichopo duniani. Mimi nadhani tukiipa nafasi tunaweza tukafika mbali.
Sanaa ya uchoraji ni kipaji.
Tuthamini kile kitu ambacho mtoto wetu anakionyesha, tukipeleke kama kilivyo. Tusiseme tu kwenye kuchora, kuna vitu vingi. Usitake kumlazimisha mtoto kwamba wewe fanya hivi, achana na hiki, fanya hivi. Lakini kuna kitu anakifanya, hutaki kukionyesha.
Tuwape fursa watoto wetu pale ambapo wanaonyesha zile talenti zao. Kwa mfano, talent ya kuchora ni nzuri sana. Mtoto akiweza kuchora toka mdogo mpaka akija kufikia utu uzima, anakuwa yani kwanza yani hata darasani atakuwa anaelewa zaidi kile anachofundishwa.
Hii project tunaiongea tu kirahisi rahisi, lakini ina manufaa makubwa sana kwa jamii. Watoto wote nchi nzima wajue kwamba ukiwa na talent ya kuchora unaweza ukatoka.
Uchoraji ni taswira ya kitu halisi.
Tunachokifanya ni kitu halisi. Kwenye uchoraji ni kitu halisi. Mimi nimeona mtoto ambaye anajua kuchora alivyopata vizuri maksi, kwa sababu aliwashinda wenzake kwa sababu ya art. Na art manake ndio hii anayozungumza Rich. Kwa sababu kwenye language kule kuna wakati fulani mnaongea michoro tu. Kama kuna walimu wa form 6 wanafahamu hapa. Kama kuna walimu wa 11 wanajua waliosoma language. Kuna wakati fulani nachora michoro tu. Lakini mimi nimetembea kwenye shule za walemavu viziwi Dar es Salaam kule. Nimekuta michoro tu, mtu ameweka mkono hivi, mwingine ameweka suka kidole hivi, si nini, lakini mle darasani ni alama tu, watoto wanaelewa. Sasa bila kuwa na zana ya uchoraji, ina maana kuna watu wanyima elimu.
Wapo watu maarufu waliofanikiwa katika uchoraji. Kadhalika uchoraji husanifu miundombinu ya barabara kwa kufuata michoro.
Kuna bwana mmoja anaitwa Robert Sota, mzungu. Alizaliwa mwaka 1903. Kama utaingia kwenye Google tafute. Alipofikisha umri wa miaka 12, Sota alipata prizes mbalimbali kutokana na drawings hizi. Kwa hiyo bwana Rich, ukienda usikate tamaa, utakapokwenda zaidi hii kitu utafika mahali ambapo utacompete na watu kama kina Robert Sota. Non-profit making organization, kwa waliosoma cost accounting watakuwa wanafahamu kitu hiki kwenye level ya degree. Sasa alipogusa hilo neno, mimi nimekaa pale, nikasema huyu capital ya huyu mtu itakuwa ni kubwa sana.
Sisi kama wakala wa barabara, michoro ni sehemu ya kazi yetu. Kabla hujatengeneza barabara lazima udesign. Design ndio inamsaidia engineer kutengeneza barabara. Lakini barabara pia ikishamaliza kutengenezwa, lazima kuwe na michoro ambayo itawaongoza madereva na watumiaji wote wa hiyo barabara.
Hakuna kitu nitakachoweza kukifanya katika ofisi yangu mimi Samsut bila kuchora. Kitu cha kwanza kabisa unapofika kwenye ofisi zetu, lazima tufungue daftari, tuchukue pen na pencil.
Kutoka Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.